Hivi karibuni katika peji ya mmoja kati ya madalali maarufu sana hapa jijini Dar es Salaam aitwaye Dalali Kiongozi, kuliwekwa picha ya nyumba aliyokuwa akiishi Official Lyyn, ama kama jina lake lilivyo Irene Lewis. Sasa hii nyumba ipo Goba, Dar es Salaam, bonge moja la jumba, na kupangishwa kwake gharama yake ni shilingi milioni 1 kwa mwezi. So you can imagine kuishi katika nyumba hii lazima uwe mambo mazuri, sio? Sasa wengi wakawa wanamcheka Irene akisema, oh, hii si ndio ile nyumba ya Irene, vipi ametimuliwa, ameshindwa kulipia na nini, unaona eh? Sasa pengine Irene anawacheka tu hawa kwa kile ambacho anakisema, kwa sababu amehamia katika jumba jingine la kifahari and so much better, kwa maana vitu vilivyomo kuliko ile aliyokuwepo mwanzo, kwa sababu hii hapa nyumba fulani hivi amazing. Kwanza imezungukwa na miti fulani hivi inayovutia sana ukilinganisha na hii hapa ambayo ilikuwa kama imejitenga sana. Hii hapa inaonekana kama vile iko mahali fulani Mikocheni, ama kama sio basi Mbezi Beach huko. Nyumba fulani hivi nzuri sana, ndani kuna bonge moja la swimming pool, unaona maji yanavyoonekana kwa rangi ya blue na unamwona mbwa wake hao akiwa anafurahia naye vile vile. Bonge moja la house, hili ndilo jumba ambalo amehamia kwa sasa. Maisha mazuri kama kawaida. Anaonekana kuenjoy sana maisha katika jumba hili kwa sasa, kwa sababu unaona kwamba kuna swimming pool na unaona binti anavyomiliki magari yake hayo yamepaki katika hiyo parking lot. Mambo mazuri kabisa yanaonekana. Usiulize anapata wapi pesa za kuishi maisha haya ya kifahari, anajua mwenyewe, lakini unajua tena mjini humu kama unavyomuona ni msichana mrembo, wanaume kibao wanampenda na yupo na mahusiano, na pengine yule ambaye ni mpenzi wake ndio anayemwezesha na mambo yake ni mazuri sana kuweza kugharamikia mambo kama haya. Wao ndio hivyo tena, binti anakula maisha kama mbele hivi mwanangu. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.